Vyetu inaanzia hapa, tunaona vijana watatu muda huu wakiwa wanapanga mipango. Bwana mama yao ambaye wanaishi naye kwa sasa ana mpango wa kusafiri kwa wiki moja. Kwa hiyo vijana nao wanajipanga, wana plani zao. Sasa muda huu mama yeye ndo anaandaa nguo zake ili baadaye aweze kusafiri. Muda huo binti yake akiwa amenuna kinoma kwa sababu hahitaji mama yake asafiri, lakini mama yake akamwahidi kwamba atawahi kurudi na wiki moja sio nyingi. Walijaribu sana kumbembeleza, yani Bimaza alijaribu sana kumbembeleza. Mwisho bidada aliweza kukubali na akakubali mama yake na akakabidhiwa yeye awaangalie kaka zake. Sasa bidada ndo akafurahi kabisa kwa sababu kaka zake ni wazinguaji kinoma. Baadaye kidogo tunamuona Bimaza na yeye ndo anajiandaa aondoke, akawa anaendelea kuwapa maagizo mawili matatu, hasa huyu bidada wa kazi. Lakini baadaye akawageukia hawa vijana watatu na akawaambia kwamba hairuhusiwi pati yoyote katika hii nyumba, wala haruhusiwi mgeni wowote wa kike. Vijana wakakama wamuelewa hivi, lakini kiukweli hawa ni meyusho kinyama, na akawaambia kwamba humu ndani kuna CCTV camera, kwa hiyo wakifanya ujinga tu wanaonekana. Hapo vijana ndo akashangaa, kumbe kuna CCTV camera na usemi. Sasa Maza akaamua kurudia tena na kuambia kwamba hairuhusiwi kufanyika sherehe yoyote. Vijana wakakataa kata kata kwamba hamna sherehe yoyote ambayo imeplaniwa. Kumbuka tuliona kabisa wana plani hiyo sherehe. Sasa Maza akaamua kuondoka zake na binti yake akawa anamsindikiza pale. Sasa waoni ndo wakafurahi kinyama, anaonekana kwamba walichoambiwa hawajakielewa kabisa. Sasa baadaye tunaona jamaa huyu ndo anaongoza grupu la kuplani sherehe itakuwaje siku hiyo. Sasa huyu jamaa anaitwa Chibuze. Sasa muda huyu ndo anaongea kinoma kwamba pati iwe na mademu wengi kwa sababu yeye amemisi sana mademu. Kumbuka alibanwa sana hapa nyuma, masomo yakawa yamemuelemea kinoma. Sasa kidogo sister wao akawa ameingia, machizo akaanza kumkataa mapema sana na kumwambia kwamba afuate mambo yake, lakini bidada akamwambia kwamba wakijaribu tu kufanya party yeye atawachomesha kwa Bimaza. Kwa hiyo akawapa angalizo zito kinoma noma. Yani jamaa wanaambiwa hivyo, akamwambia hebu toka kwanza, naona kama unajazia hewa humu ndani. Dada akawaelewa, akaamua zake kuondoka. Sasa huku upande wa pili tumeona yule mfanyakazi wa humu ndani ambaye anaitwa Mwakigo. Sasa muda huyu anasafisha safisha zake swimming pool. Muda huu wauni ndo akaamua bora wadili na huyu kwa sababu hata yule akiwa peke yake hawa watakuwa wanne. Kwa hiyo akaja kumlagai huyu bidada ili aweze kuwakubalia kwamba afanye party, lakini huyu bidada huwa anawakataa sana washikaji kwa sababu washikaji huwa wanaanzisha matatizo mengi sana. Sasa wauni wakaanza kugombana pale, nani ataamua kumuelekeza huyu bidada, lakini bidada akawashaelewa kwamba hawa jamaa wanataka kumpa yeye hela ili wafanye hii party. Na kweli bwana, jamaa wakaenda kujikusanya wakampa kibunda kizito sana kama na hela 100,000 hivi ili awaruhusu tu wafanye party. Hao jamaa wanapenda peace kinoma. Na yeye bidada kwa kuwa alikuwa na shida na pesa, ndio maana ni house girl, akaamua tu aichimbie. Kwa hiyo akawaambia mnafanya party lakini asubuhi mnaamka mapema kufanya usafi. Waone akakubaliana naye mwanangu. Bidada akaendelea zake na usafi wake, huku anawaambia kwamba kama vipi narudishie pesa yao. Majira usiku sana tunaona jamaa washaandaa party yao na wageni kibao ni wa kike mwanangu. Jamaa wanapenda mademu vibaya. Sasa hapa tunaona jamaa kila mtu yuko na pesa yake tu. Jamaa naye amependeza nini. Baadaye wakaamua wakutane. Sasa hapa huyu blaza wao mkubwa ambaye anaitwa Kwame akawaambia kwamba kitu ambacho kiruhusiwi hapa ni kutumia madawa ya kulevya tu, lakini vingine vyote tumieni vijana. Kwa hiyo akawa amepewa bonge la chance na blaza wao kwa sababu huyu wanamrespect sana kama blaza wao. Shikaji nao wakazidi kuingia. Kuna huyu mwana anaitwa John hapa akawa ameingia na mkwala mzito, akutana na piskali kwanza, akaisalimia akaichumu mkono. Waone kaona kama hii dharau kwa sababu wao wamegaramikia party, wameita watoto, alafu yeye haje achukue pisi kirahisi tu. Kwa hiyo akawaambia kwamba hebu watulie kwanza. Jamaa anaitwa John. Sasa kidogo tunamuona na ule mfanyakazi, yani yule house girl naye anaingia hapo kati. Sasa wakati huu John anaelekezwa kwamba aache mawenge kwa sababu watu wametumia pesa zao. Sasa huyu jamaa ndo kama mwangaliaji wa watu wanaohusika. Sasa akajaribu kumshobokea huyu house girl, house girl akamkataa kweupe. Muda huo yeye Kwame yuko na pisi nini anaipanga. Sasa pisi ikamwambia neno zuri, jamaa aamini macho yake kwamba amesifiwa na piskali kwamba yeye ni handsome boy. Sasa kwa upande wa pili tunamuona bidada ambaye anaitwa Lisa. Huyu mchizi ambaye anaitwa Ugozie ndo akaamua amfuate. Sasa Ugozie huwa anampenda sana Lisa na anashindwa kumwambia, akasema leo ndo opportunity nzuri ya kuitumia. Kwa hiyo sasa hawa wawili wanajuana na huwa wanapendana sana, lakini jamaa alishindwa kabisa kumwambia. Huku upande wa pili John bwana, yeye kumbe bwana alikuja kwa mambo yake mengine, yani ukiachana na party, yeye pia alikuja kuiba. Sasa anachakawa ameingia chumbani kwa Maza ili aweze kuchukua chochote kitu. Sasa anafungua hivi dressing table, anakutana mwanangu na mkwanja mrefu, kwanza akauchumu kwa sababu anajua da hapa leo uhakika. Huku upande wa pili Ugozie yuko busy na Lisa, stori zimewakolea kinyama, Hajui kama wanaibiwa mwanangu. Sasa kidogo anaingia kalevi kamoja hivi, kadada kamelewa kinyama yani. Sasa aka sijui kamekunywa double kiki. Sasa muda huo kanayumba balaa. Sasa upande wa pili tunamuona John akiwa anafurahia kwa sababu anajua leo kashapiga mkwanja. Sasa kidogo Chibuze anaingia na anaanza kumrekodi na kumwambia kwamba atoe kila kitu kwa sababu tayari ana ushahidi na atamwasha ngumi ya mdomo. Sasa akaambia kama hahitaji meno yake ya mbele afiche chochote. Chizi alikuwa serious kinyama kwa sababu hiki ni chumba cha mama yao. Sasa hahitaji chochote kipotee. Sasa alichokiiba ni cheni ya mama yake, na hiyo cheni mama yake ni anaipenda vibaya. Yaani hapo hadi Chibuze mwenyewe akachanganyikiwa kwa sababu hiyo cheni kama ikipotea balaa litalowaka humu nyumbani sio la kitoto, kwa sababu hiyo cheni mama yake alipewa kipindi baba yake anafariki, kwa hiyo anaisamini kinoma noma. Huku upande wa pili tunamuona jamaa naye ameamua aingie na demu mpaka magetoni. Ugozie akaamua aje aongee vizuri huku chumbani, yuko na Lisa. Sasa Lisa anamwambia maneno mazuri, jamaa anakuwa romantic. Mpaka demu akasema, "Eh, jamaa anajiona Shahrukh Khan nini?" Akaamua tulie zake kwenye bedi. Sasa jamaa akawa anafurahi akasema leo lazima niue kwa sababu mtoto kashadondoka mwenyewe magetoni. Sasa muda huo kuna mtu akawa amegonga mlango kwa akamwacha mtoto, mtoto anafurahi kinyama. Akajua leo atoki mtu kwa Mkapa. Huku upande wa pili nje watu wanaruka majoka kinyama, huku house girl yupo juu ya meza, yani anakula mitungi kinyama. Sasa upande wa pili tunamuona Chibuze muda huu ameshika mtoto, yani anakula miuno kinyama yani. Sasa jamaa ana enjoy life, yani kasahau kama anasoma kabisa. Sasa wauni wakawa wamepati sana mpaka pakakucha, wauni wakawa wamechoka kinyama nyama. Sasa kipindi wao wamelala, Chibuze akawa amekuja kuamsha pale ili awaambie kilichojiri. Sasa jamaa anawaamsha kwa vurugu kibao, kwa sababu waliambiwa kabisa wakishamaliza kupati tu waamke waje kufanya usafi. Muda huu Ugozie naye ndo amelala sasa. Sasa tunakumbuka alikuwa yupo na Lisa mpaka majira ya usiku, lakini kwa nini mpaka sasa kalala peke yake? Sasa jamaa anamwamsha hivi, anafungua ile necklace au kile kiboksi ambacho kinahifadhiwa ile cheni ya mama yake, wanashangaa hakuna. Yaani hiyo cheni mzee inaogopeka katika nyumba hii, kwa sababu mara mwisho hiyo cheni ilishawahi kupotea. Yaani Maza aliwasha moto balaa, yaani mpaka kuamini macho yao. Yaani jinsi Maza anavyoipenda hiyo pete, baada ya kusikia tu imepotea mpaka alizimia. Sasa iweje leo ije ipotee tena? Waliambiwa wasifanye sherehe yoyote hapa nyumbani. Sasa Maza akija kusikia kwamba wamepoteza na cheni, lazima watauawa. Sasa ikabidi kwanza aje kukutana ili wajaribu kujadili ile swala, kwa sababu hiyo cheni mzee inaweza ikazua balaa kubwa hapa nyumbani. Sasa kilichotokea kwa jamaa akashindwa kuelewana, kwa hiyo wakaanza kupigana, yani Chibuze na Ugozie. Sasa jamaa ni ndugu, lakini wakaanza kupigana. Ilibidi kwanza Kwame aingilie kati ile swala, lakini Ugozie alikuwa na mikwala kinoma, lakini hapa kiukweli nguvu zenyewe zilikuwa zishamuishia. Sasa ikabidi waje wamuulize house girl ambaye anaitwa Wakigo. Sasa muda huu yeye mwenyewe anakuja kuamshwa, lakini anaamka na mikwala kibao. Akajaribu kumuuliza kama hiyo cheni ameiona, lakini aliwasha moto kwa sababu anajua balaa hiyo cheni, kwa sababu maza wa hii nyumba ni anaipenda hiyo cheni balaa. Kwa hiyo wakaanza kuzinguana hapa kati ya Kwame na Wakigo. Sasa baada ya mizozo mikubwa ilibidi kwanza wakae pamoja ili walijadili hili swala, kwa sababu hili swala halihitajiki ulijadili kwa pressure. Kwa hiyo wakaanza kuulizana swali mmoja mmoja na kila mtu aanze kurudisha kumbukumbu nyuma. Kwa hiyo Chibuze akaanza kukumbuka kwamba yeye alivyochukua ile cheni kwa John, baada ya kumkuta John anaiba, alimletea Ugozie. Sasa Ugozie muda huu ndo alikuwa na pisi ndani. Kwa hiyo ndo alikabidhiwa ile cheni na aliambiwa aloki mlango kwa ndani kama atalala, kwa sababu hiyo cheni mzee balaa lake sio dogo. Bora waibiwe vitu vyote lakini sio hiyo cheni. Kwa hiyo jamaa baada ya kumkabidhi mzigo wa cheni, ilibidi arudi zake kwenye party na endelee zake kusherehekea. Sasa jamaa ndo kushika kichwa, yani hapo anaona hii kesi ishamwangukia yeye. Sasa jamaa ndo akaambiwa sasa akumbuke nini kilichotokea mpaka cheni haionekane na yeye alikuwepo ndani na Lisa. Sasa baada ya kuchukua simu yake wakaja kukuta bwana katika Instagram ya Lisa amepost ile cheni. Sasa ndo waone kucheki vizuri hivi. Kwa hiyo paka hapa washajua aliyeiba ile cheni ni yule bidada ambaye anaitwa Lisa ambaye alikuwa chumbani na Ugozie. Sasa hapo Wakigondo akasema huyu mchimbieni paka kwake. Kwa hiyo wale ambao walitakiwa kwenda ni Ugozie na Chibuze. Kwa hiyo Ugozie kwa sababu ndo alikuwa naye, ilibidi yeye ndo kagonge mlango ili waje wazungumze na Lisa na warudishiwe hiyo cheni. Sasa jamaa mwenyewe alikuwa ni muoga kinyama yani. Sasa baada ya Lisa kuja yeye akaanza kujichekesha chekesha, lakini Chibuze hakutaka kabisa mbwembwe, yani yeye anataka zake cheni na kisha ondoke zake. Sasa pale ikatokea misunderstanding na bidada akaanza kufoka kinyama. Kwa hiyo akatokea kaka yake. Huyu kaka yake mzee ni mbaya kichizi yani. Sasa anapotokea hivi Ugozie akaanza kumuogopa. Sasa Chibuze yeye hamjui kama ni kaka yake. Kwa hiyo akaendelea zake kulopoka lopoka na akamwambia kwamba sister yake amewaibia cheni. Sasa hapo brother yake akawa haelewi kabisa kwamba dada yake amekuwa mwizi.
Sasa ugomvi ndo ukaanza hapo. Jamaa anasema Lisa ameiba, Lisa anasema hajaiba hiyo cheni na haijui. Ugomvi ukaanza pale. Ugozie akawa ameshakula kibao chake kimoja anapiga kelele tu. Kwa hiyo Kwame ilibidi kwanza aje ingilie huu muziki. Sasa hapo kuna kitu ambacho hakijaeleweka. Mashikaji wanasema kwamba Lisa ndo ana hiyo cheni, lakini Lisa yeye anasema hiyo cheni hajaichukua. Sasa ndo akamwambia jamaa aelezee vizuri, kwa sababu jamaa alishapigwa kibao na Lisa atakumbuka story nzima. Sasa kumbe siku hiyo nakumbuka Lisa bwana alikuwa zake kwenye bedi ametulia. Kumbuka Ugozie yeye alikuwa ametoka kwa sababu kuna mtu aligonga mlango ndo akaenda kupewa hiyo cheni. Sasa jamaa kwa ujinga wake alipofika cheni ya mama yake akawa anamuonga Lisa pale. Sasa Lisa ndo akasema da, huyu mwanaume si ndo huyu bwana. Kwa jamaa akawa anamvalisha pale cheni, mwanangu, mtoto anajiona kabisa kashapata mwanaume, ashamuona future husband ndo huyo hapa sasa. Sasa ndo anazidi kuchukua, yani da, anaishikashika hivi, aamini macho yake. Kwanza ilibidi kwanza apige picha ili aipost kwanza kwenye Instagram yake, kwa sababu hiyo cheni nini ya bei mbaya. Kwa hiyo jamaa hakuridhika na hiyo story, wakaambiwa aendelee. Sasa kitu ambacho jamaa alikuwa anakiogopa kutoka kwa Lisa ni blaza yake, kwa sababu blaza yake yani ni mkorofi kinyama. Huo pale akiwa anamwambia maneno mazuri mazuri, lakini akamwambia na ukweli kabisa kwamba hampendi kaka yake kwa sababu kaka yake huwa anamchunga sana na kichwa chake kama buffalo. Sasa baada ya bidada kusikia kaka yake ameitwa kichwa kama cha nyati, hakufurahia na hakupenda kabisa. Kwa hiyo akamwambia kwamba atoe hiyo cheni yake ambaye amemvalisha. Sasa jamaa ndo yani alikuwa ameongea kiutani, lakini yani kiukweli anamuogopa, lakini yani kiutani utani tu akajikuta anamvua mtoto cheni. Kumbuka hiyo cheni yenyewe kwanza si ya kwake, ni ya mama yake. Kwa hiyo ikawa kama advantage. Kwa hiyo bidada naye akasema kwamba hahitaji naye mazoea tena, yani hataki hata wakutane, hata bahati mbaya tu. Kwa kuwa jamaa alikuwa ashapolwa ile cheni, kwa hiyo na yeye akaamua zake tu airudishie kwenye kiboksi chake, kwa kuwa bidada naye kashaigomea hiyo cheni, kwa hiyo akaamua kutoka nayo. Kwa hiyo mpaka hapo tushagundua kwamba bidada hakuondoka na cheni, cheni alibaki nayo Ugozie. Sasa Ugozie kwa kuwa alikuwa na stress, akatafuta simu ya peke yake ili awaze sana jinsi gani ya kumbembeleza bidada. Sasa akatokea mshikaji wake ambaye anaitwa Joshua bwana. Huyu jamaa anashughulika sana na mishe za madawa ya kulevya. Kwa hiyo na Ugozie huwa anatumiaga mara moja moja. Kwa hiyo baada ya kuwapa story, jamaa akamsaidia kwa kumpa madawa ya kulevya. Jamaa akaamua kuondoka zake. Kwa hiyo akaondoka na kiboksi yake. Sasa kwa upande wa pili Mwakege anashangaa kwamba jamaa anatumia madawa, na hapa Kwame akaanza kumlaumu kwa sababu aliambiwa kabisa asitumie. Sasa ilibidi kwanza watoke waende kwa John kwa sababu mara mwisho Chibuze alimkuta John katika chumba cha mama yake na alimkuta na kile kiboksi. Kwa hiyo wakashiana moto pale, kwa kuwa jamaa walienda gereji kwa mshikaji kwa John, kwa hiyo wakajikuta wanapigika tu. Yaani ndio waliokandwa mpaka baadaye tunaona Chibuze yani anakandwa kandwa na maji ya moto kwa sababu yeye ndo amepigika kwanza, huyu akishua ngozi laini laini. Kwa hiyo wakazidi kuumiza kichwa, yani wameambulia kipondo, cheni hawajaipata. Sasa mdogo wao wa kike muda huu ndo anakuja ametoka kwa shangazi yake. Sasa ndo anakuja kukutana na Lisa kata, yani anakuta watu wamechakaa, sura zote nyekundu, yani hawaeleweki. Sasa anafika hivi kila mtu amechoka, nini mawazo tu. Wakaanza kukauliza, wewe umekuja kufuata nini? Yani hapa ni kwao, lakini wakauliza wamefuata nini? Sasa kidogo mama yao akapiga simu na akaambia kwamba yuko njiani anakuja. Kwa hiyo leo leo ndo anatia timu. Sasa hapo ndo oni wakazidi kuchanganyikiwa. Sasa tunamuona hapa Kwame akasema amepata dharura, kwa hiyo akachukua mizigo yake, kwa hiyo anawaangushia msala peke yake. Kwa hiyo jamaa wakamkataa pale. Baada ya kuona kwamba huyu jamaa si mwana kabisa, baada ya jambo lote kufanyika, afu yeye amekimbia msala. Sasa msala ukabaki wa watu wawili, jamaa ndo anazidi kuumiza kichwa kabisa, yani hawaelewi wanafanya nini kwa sababu hiyo cheni ishakuwa ngumu kuipata. Baada ya muda tu kidogo tunamuona Bimaza naye akiwa ashafika pale. Sasa Ugozie ndo akawa kwanza kumkuta na akamuita Chibuze. Sasa hapa akawa haeleweki, yani anaongea maneno hata haeleweki. Sasa Maza akashindwa kuelewa, yani hao wanazungumzia nini? Kwa kuwa akaona hawa vijana wake ni mawenge sana, akaamua zake kuchimba tu. Sasa anavyoondoka anashangaa kijana anazuiliwa, yani huyu bidada akashagundua kwamba hawa jamaa wamepoteza cheni mama yake. Sasa Maza ndo ameingia chumbani hivi, anaangalia mazingira, anakuta mazingira yapo vizuri mpaka akaenjoy kwa sababu akajua vijana wamemsikiliza. Sasa anavyoangalia angalia cheni zake, yani akifika lazima angalie hiyo cheni. Anaangalia hivi cheni haikuti, ndo akachanganyikiwa na akakumbuka kabisa binti yake wa kike aliiweka vizuri kabisa na yeye alishuhudia. Sasa cheni itakuwa imekwenda wapi? Sasa hapo Maza ndo akachanganyikiwa. Yani Maza yani baada ya kuona tu cheni haipo akachanganyikiwa kabisa, akaanza kuitafuta kila mahali. Sasa upande wa pili wakina Chibuze wamembananisha mdogo wao wa kike na akamwambia kwamba akijaribu kufungua tu mdomo wake wanamwasha konzi hilo mpaka aamini macho yake. Sasa baada ya kumwachia akakimbilia kwa Maza yake. Sasa Maza akawa anaulizia cheni. Sasa anaulizia cheni lakini watu wanatoa majibu hata haeleweki. Anauliza cheni iko wapi? Yaani Maza alikuwa serious sana kwenye swala la cheni mpaka jamaa akaanza kutoka jasho, ni wakapata mawazo baada ya kuambiwa kwamba Bwana cheni kuna mwizi sijui ameiba sijui nini. Yaani hawatoi maelezo yaliyonyooka, yani maza haelewi. Mwakego naye akitaka kuongea kitu anataka kumwasha ndala hiyo kwa sababu hawataki shobo kwenye huu msala. Sasa akauliza mara mwisho, jamani cheni yangu naipataje? Hebu nielezeni vizuri. Kidogo yule bidada amekuja na cheni, yule mdogo wao wa kike amekuja na hiyo cheni, ameitia kwenye mfuko. Sasa ndo vijana waelewi, cheni imewafikiaje pale? Kwa anauliza jamani mlipati? Sasa Oni ndo anakosa majibu ya kusema, yani da, anasema jamani mimi jamani sijazaa kabisa. Maza akaanza kuwasema pale na akawaambia hii cheni imemfikiaje dada yenu? Sasa Oni anashindwa, anakosa la kusema. Sasa kumbe tunagundua kwamba bidada yeye alikuwa na ameunganishwa katika ile CCTV camera. Kwa hiyo akawa anausoma ule mchezo wote. Kwa hiyo akagundua kwamba kaka zake walipati. Kwa hiyo akafunga safari ya kutoka kwa shangazi yake na akaja hapa nyumbani. Sasa anakuja nyumbani hivi ndio anakuta katika hali ya watu wamepati, wamechoka kinyama, hamna hata anayejitambua. Sasa akaingia hadi chumba cha Ugozie na akakuta jamaa amelala, yani akafungua mlango, jamaa hata hajashtuka. Sasa yeye ndo akaenda kuchukua hiyo cheni bwana. Sasa ndo washikaji kushtuka, kumbe bidada ndo ulijua kutuletea michezo. Sasa Maza ndo akatuliza pressure baada ya kupewa hiyo story. Sasa jamaa ndo anaomba misamaha mingi wasamehewe kwa sababu wanajua si wao ni watoto. Jamaa aliomba misamaha. Sasa Maza akawaambia kwamba amewasamehe. Sasa wenyewe baada ya kuona wamesamehewa wakamua zao wapande juu, lakini Maza akawaambia kwa kuwa nimewasamehe mnatakiwa mlete laptop zenu, simu zenu na iPad zenu zote, yani ambazo nimewanunulia mimi. Sasa jamaa ndo wanazidi kuvurugwa kwa sababu hivyo vitu wanavipenda sana na hawezi kuishi, na wakaambia kwanza kuanzia sasa hivi mnatakiwa mfocus na kusoma. Sasa Chibuze kwa kuwa hapendi sana shule, yani anapenda kutumia simu, akaja kumuomba tena msamaha. Sasa ikabidi kwanza waje ungane wote na wamuombe msamaha, lakini mama akasema mimi msamaha wangu ndio huo mshatoa, mchague mlete laptop na simu zenu ama muondoke katika nyumba hii. Jamaa akakubali tu na Mwakego akaenda kuchukua hivyo vitu na ndio unakuwa mwisho wa mzigo huu. Sasa usisahau kubonyeza neno subscribe ili kujipatia movie kali kama hizi, na usisahau kulike na kushare kwenye video hii. Asante na bye bye.